Mji wa Wuhan huko China unaandaa mpango wa kupima watu wake wote takriban milioni 11 ugonjwa wa COVID-19, vyombo vya habari vya serikali vimeripoti. Mpango huo unaonekana uko katika kiwango cha awali, huku wilaya zote za Wuhan zikitakiwa kuwakilisha maelezo ya mapendekezo ya vipimo hivyo jinsi vitakavyokuwa. Hatua hiyo inakuja baada ya Wuhan, ambako virusi viliripotiwa kwa mara ya kwanza, kusema mwishoni mwa wiki kwamba kuna watu wengine 6 wapya wenye virusi vya korona. Kabla ya hapo hakukuwa na kesi yoyote tangu Aprili 3. Wuhan iliyokuwa katika amri ya kutotoka nje kwa wiki 11 ilianza kufungua shughuli zake Aprili 8. Kwa muda mrefu ilikuwa inaonekana kama maisha yanarejea katika hali ya kawaida, shule zikifunguliwa, biashara pamoja na usafiri wa umma. Magari makubwa ya kijeshi yamekwenda katika eneo la shambulizi katika hospitali ya Kabul Jumanne, ambako takriban watu 4 wameripotiwa kujeruhiwa. Watu wenye silaha walivamia wodi ya kulala wagonjwa kwenye hospitali hiyo magharibi mwa mji mkuu wa Afghanistan na kusababisha mapambano ya silaha na polisi, maafisa wamesema. Mtu mmoja aliyeshuhudia, Nor Aga, anasema kuwa mtu aliyekuwa amevalia sare za kijeshi alifyatua risasi kwa wagonjwa katika lango kuu la kuingilia kwenye hospitali hiyo. Hakuna aliyedai haraka kuhusika na shambulizi hilo, lakini wote kundi la Taliban na Islamic State wanafanya operesheni katika mji wa Kabul na maeneo yanayozunguka hapo, na mara kadhaa wamelenga wanajeshi na vikosi vya usalama pamoja na raia. Moshi mkubwa mweusi ulionekana katika mawingu juu ya hospitali hiyo Dashti Barchi, mji ulio na washua wengi unaoshambuliwa na wanamgambo wa Islamic State. Venezuela imewakamata watuhumiwa wengine 8 wanaoshutumiwa kuhusika katika jaribio lingine la kutaka kumpindua rais wa nchi hiyo Nicolas Maduro, jeshi la nchi hiyo limedai. Watuhumiwa hao walikamatwa huko Carayaca, parokia iliyoko magharibi mwa jimbo la Guaira, katika operesheni za kuwasaka wanaohusika na jaribio hilo. Hadi sasa watuhumiwa 40 wakiwemo Wamarekani wawili wamekamatwa. Rais wa Marekani Donald Trump amekanusha Jumanne iliyopita kwamba kuna uhusiano wowote na watu waliokamatwa Venezuela na kwamba Marekani haiwezi kuficha suala la kufanya operesheni dhidi ya nchi hiyo kama ina mpango wa kufanya hivyo. Bunge la Mali limechagua mshirika wa karibu wa Rais Ibrahim Boubacar Keita kama mkuu wake Jumatatu, licha ya kuwepo mivutano katika majimbo ya taifa hilo la Afrika Magharibi katika uchaguzi wa hivi karibuni. Moussa Timbine, rais mpya wa bunge, aligombea katika uchaguzi wa wabunge mwezi Machi, lakini alipoteza kiti chake katika mzunguko wa kwanza kulingana na hesabu za awali za kura. Lakini mahakama ya katiba ya Mali ilibadilisha matokeo Aprili 30 pamoja na dazani za wengine, hali iliyochochea maandamano ya siku kadhaa katika mji mkuu wa Bamako na miji mingine. Jumatatu, Timbine alichaguliwa kuwa rais wa bunge lenye wajumbe 147 kwa kura 134 zilizopigwa kumpendekeza. Mpinzani wake, waziri mkuu wa zamani Moussa Mara, alipata kura 8. Akiwa na umri wa miaka 46, alitumia muda mwingi wa taaluma yake katika chama tawala cha Mali na anaelezwa kuwa mshirika wa karibu wa Rais Keita. Kulingana na msaidizi wake, rais huyo wa bunge anaweza kufanya kazi kwa bidii kumaliza mzozo katikati mwa Mali ambako hali ni tete, huku kukiwa na vikundi vingi vyenye silaha vinavyofanya operesheni.